Asante sana. Hukuma macho ya Wakenya hii leo yakielekezwa katika bunge la kitaifa kwa ajili ya mswada wa kifedha wa mwaka 2024, mswada ambao umeibua hisia si haba katika maeneo tofauti humu nchini. Tunataka tuzungumze na wakazi wa kaunti ya Makueni kuhusiana na mswada huu, wana maoni gani kuhusiana na mswada huu ambao umeibua maoni tofauti tofauti? Je, kuna masuala ambayo wameona katika mswada ule ambayo yanawapendeza? Kuna masuala ambayo labda wanadhania yataweza kufanya maisha kuwa magumu? Na tunataka tuzungumze na baadhi ya wakazi hapa. Uanzie na jina na utuelezee wewe kama mkazi wa kaunti ya Makueni, labda mswada huu wa fedha wa mwaka 2028 umeutazama uko vipi?
Kwa majina naitwa Justus Mutuku nikiwa mkereketo ama ile inaitwa Makueni County Civil Society Network. Ni kweli kwamba kuna huu mchakato wa finance bill ambao unaendelea Kenya mzima, ambapo umeleta hisia kubwa sana kwa wananchi, kwa vile sasa tumeona jinsi nimeipitia. Hata sisi kama Civil Society Network ya Makueni tuliandika barua kwa ile komiti ya Kuria Kimani ambayo anaongeza hiyo mpango wa hiyo bajeti, na alafu tukapeana mawaidha na maoni yetu kuhusu hii mchakato ya finance bill. Tukaona kuna baadhi ya vipengele ambavyo inafaa zitolewe kwa sababu zinafinya mwananchi. Kwa mfano, kuna ile mpango wa kuongeza ile taxation, zile zinaitwa essential goods kama mkate namna hiyo, zile ambazo tunatumia sisi kama Wakenya wa chini siku kwa ile ingine. Tumeona hapo kuna issues ambazo tunataka zikuwe address, na vile tulikuwa nimeona kama nimeona kiranja wa mbunge National Assembly Osoro akisema wametoa hizo baadhi ya hizo vipengele, lakini tukiona kwa ukweli hazijatolewa. Kwa hiyo sisi tunasema tunapinga hiyo finance bill, tunasema sio favorable kwa mwananchi na irudiwe tena, na hizo taxation ambayo ni punitive ziende zikatolewa, kwa sababu mwananchi amefinyiwa sana.
Si kama wakulima tumeangalia hii bajeti wanayopitisha hii leo, tunaona kwetu itatufinyiria kwa vile wamesema kuna vipengele wanatoa zile wanaziita kwa kimombo clauses. Sisi hata zingine hatujui kama watatoa ama watoi. Sasa sisi tulikuwa tunafikiria hao wanasiasa wetu ama wale wawakilishi wetu huko bungeni wanaweza tusemea kwa ukweli kama sishatolewa ama sijatolewa. Na sisi tulikuwa tunahimiza hao wasipitishe kwanza hii bajeti, kwa sababu hatujui kama waishatolewa ama haijatolewa. Sisi tulikuwa tunataka kwanza wasimamishe ama wakose waiangushe kwanza, ndio kwanza waende waiangalie, waangalie hiyo clauses walikuwa wanasema, ndio sisi tuweze jua kwa kweli wameondoa ile inafinyiria mwananchi wa kawaida. Asante.
Naam, asante. Ni baadhi ya maoni ya wakazi wa kaunti ya Makueni kuhusiana na mswada huo wa kifedha wa mwaka 2024, na wanasema hapo sasa hawana la ziada ila tu matumaini yao na maisha yao yamo mikononi mwa wabunge mwendo wa saa 8:30 wakati mswada ule utakapokuwa ukiwasilishwa kwenye bunge la kitaifa na kamati ya masuala ya kifedha ambayo inaongozwa na mbunge wa eneo bunge la Molo, Kimani Kuria. Mimi ni Michael Mutinda kutoka kaunti ya Makueni.